Na kudokezea kwamba kwa kuwa hatuna usalama katika mpakani hapa Lwandagago, ndo nataka kuzungumzia. Lwandagago ni kitongoji kikubwa, kina wakazi wengi sana na ndio ngome ya CCM. Nasikia hapo mnasema CCM oye, CCM oye. Ngome ya CCM Kirongwe ni Lwanda Agago. Lwanda Agago tumepata uhuru zaidi ya miaka 50 sasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakwambia kwamba wananchi wako wanateseka Lwandagago. Lwandagago hawana hata barabara. Lwandagago hawana hata maji. Lwandagago hakuna hata umeme. Lwandagago hatuna hata mtandao. Kweli uongo? Akina mama wanateseka kwenda kutafuta maji Kenya, wajawazito, wakongwe, wazee kama mimi, ukichunga ng'ombe eti kwenda kulisha na kutafuta maji Kenya, na huko pia wanatuua. Sasa tutaishije sisi? Hatuna rais, hatuna mkuu wa wilaya. Lwanda watoto kusoma mpaka waende Kenya, hata chekechea waende Kenya, maji tunyweshe Kenya, hospitali Kenya. Sasa hii nini? Ujue kwamba kuna wananchi wako wanateseka tangia Tanzania ipate uhuru.
Vibaya sana, kwa maana mwanangu alikuwa mbodaboda na nimepata kama alipigiwa simu na manamba, zilikuwa namba mbili za Kenya. Sasa walimwenda huko, alivyoenda huko wakamteka huko na kumuuawa. Kwa kweli najisikia vibaya. Afisa, naomba nitendee haki. Hiyo ndio ombi langu.
Kwa niaba yenu mimi nitabeba pamoja na kamati yangu ya usalama. Lengo langu moja tu, na kwenda kusimama kwa niaba ya Watanzania, lakini nasimama kwa niaba ya Wanarorya, nitasimama kwa niaba ya wananchi wa Bukura na wananchi wa Kirongwe. Kuweza kuhakikishia usalama wa hao wananchi ni sisi serikali pamoja na vyombo vyetu. Kwa hiyo hili jambo lifanyike na lifanyike kwa haraka. Pale ambapo polisi wamekwenda mafunzoni, basi wale ambao wameenda mafunzoni tuwashukuru, watakaporudi waje kuchukua nafasi zao, lakini wakiondoka wale ambao wanatakiwa kuja huku waje kwa haraka, na hiyo au polisi watatu waje hapa kwa haraka. Na mimi mwenyewe nataka kupata hiyo taarifa kwamba tayari polisi wale wapo na wao wananchi wawaone. Ulinzi na usalama ni jambo ambalo linanigusa mimi kwenye mboni yangu binafsi. Nimehuzunishwa, nimesikitishwa na nimekasirishwa kwa haya matukio ambayo pia yameendelea kuwagusa wananchi wa Kirongwe. Naungana na nyinyi na mimi nasema pole kwa matukio yote ambayo yamewakuta. Uhai hauna mbadala. Uhai ndio kipaumbele. Tunapokuwa na maisha, maanake tuna uwezo kufanya maendeleo. Kwa hiyo jambo hili, kipaumbele namba moja ambacho tunaenda kukifanya ni kuendelea kuimarisha usalama wa mipaka yetu inatoka, lakini kwa doria za kila siku kuhakikisha kwamba wavuvi wanabaki salama, itakuwa inatumika ile injini ndogo.